Nilikuwa nataka kutoka lakini nimeona nipige hii story kwanza. Hey. Ciggie Johnson. I'm dating this, ameandika hiyo, and she is also from Eldoret. Let's say I was there but now I am not. Hii story by then ni noma. This is what made me leave this girl. I'm living at my own place na yeye anaishi in a different place. Though I was the one paying for the rent ya huyu who is broke sana na hana job. Her house was like 15K per month, so I used to spend my weekend there with her. So here is where the problem came. She never wanted to have sex with me, though we shared the same bed. She used to give me stupid excuses, stupid reasons why she could not sleep with me, na haikuwahi nimekia sense. Then she used to tell me, I have a friend coming over from Kakamega, nitamhost this weekend, tafadhali. And mind you, I'm doing almost everything for her. The person coming, sema punchline. Sema punchline.
Punchline.
The person coming, hata sio dem, ni mwanaume. Huh? This man has let down generations of all men in this and previous lifetime. She did that to me with very many different guys. And I saw we were going somewhere na yeye. So I felt like alikuwa analala na hao wanaume wake wenye anaita mabeshte. Wewe unaonaje? Mi ni fala ama? Jibu yangu nilimjibu tu hivi. Hiyo ilikuwa jibu yangu. Unajua most of the time kwa relationships zile unaambiwa kitu juu ya mpenzi wako, makosa ya mpenzi wako huwezi ona. Kwa sababu amesema with different guys, amesha the first motherfucker alifanya na yeye, second motherfucker. Najaribu kuelewa before hata tuongelee hii story. Venye mwanamke anaweza ambia mwanaume wake usikuje kwangu this weekend, niko na mgeni anakuja for a sleepover, na ni mwanaume. Wewe acha Wakenya wako advice. Mimi nitakasirika tu na wewe bure. First, mimi ni ule hata atukubali wasichana wakuwe na marafiki wanaume. But sasa wewe unakubali mpaka wanakuja sleepover kwa hiyo one bedroom wana. Please Kenyans, speak for me. Acha upate, acha hata nikunywe pombe bana.